Sasa hivi unataka kuniambia ngapi ngapi mpaka sasa hivi jinsi ulivyoona?
3-0.
Tatu kabisa.
Bila. Yeah.
Huyu Yanga muogopi kwa kikosi chake.
Siogopi ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Wanauliza huyo ubaya wenyewe mnauweza?
Tunauweza.
Kabisa.
Ndio maana tukaja uwanjani.
Kwa leo Yanga anakufa ngapi?
Anakufa 3-0.
3-0.
Hatuogopi ubaya ubwela.
Mimi nitakutafuta na baadaye.
Haina shida, nitafute.
Okay, asante sana. Sawa sawa.
Tuna jambo letu.
Na sawa sawa.
Jambo letu.
Mwambie aogopi.
Anaingia na matokeo. Anaingia na matokeo.
Sawa sawa. Sasa hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kama unavyoona ndo wanaingia sasa hivi uwanjani. Wana shangwe laina yake. Mambo mzima.
Poa poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Gabrieli.
Eva Gabrieli. Mpaka sasa hivi mmeshinda ngapi?
Hapana, hii mechi ngumu, hatuwezi kutabiri matokeo.
Hamwezi kutabiri.
Hatuwezi.
Lolote inaweza kutokea.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo tuna kikosi lakini lolote linaweza kutokea.
Asante.
Mechi ya Simba na Yanga huwezi ukatabiri matokeo jo.
Huwezi kutabiri.
Huwezi.
Okay. Asante sana Eva. Naam, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kama unavyoona shangwe la aina yake. Hapa tutafute dada mwingine tuweze kuzungumza naye kidogo. Tuzungumze kidogo dadangu. Mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani? Jaribu kidogo tu. Unaitwa? Bwana vipi?
Swali la kwaje kama kawaida.
Kwema. Namuona umemvaa mama. Mama anawasindikiza.
Kama kawaida. Ni mwanamichezo namba moja wa nchi hii.
Okay.
Ndio maana ni mwanamichezo namba moja wa nchi hii, anatoa goli la mama mechi za kimataifa, kwa hiyo lazima tumsapoti.
Kwa hiyo nataka kuniambia kujiamini kwa leo hii kunatokana na nini?
Kunatokana na kikosi chetu kimesajiliwa wachezaji wenye vipaji.
Okay.
Wachezaji wenye vipaji, hawajaletwa majina, wameletwa wachezaji wenye talent.
Okay.
Nitumie labda lugha hiyo ndio mtaelewa. Ni wachezaji wenye talent. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi, tuna wachezaji wenye vipaji na ni watoto wadogo watafanya maajabu.
Kwa mpaka baadaye mida ya saa 3 tutafutane ngapi ngapi itakuwa?
Simba anashinda goli 2, hatuwaumizi sana maana bado tuna shughuli nao nyingi. Kwa hiyo 2-2.
2-2. Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Kawea, rais wa kamati ya Romba ya Simba Sports, na bendi ndo kama hivi uloliona ndo linaenda kukiamsha humo ndani.
Au sio?
Ya.
Asante sana, shukrani sana.
Haya, poa poa.
Tutafutana baadaye. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Nani?
Faith.
Faith. Hii vibe inatokana nini hasa?
Yanga leo lazima tupate ushindi.
Leo lazima mshinde.
Lazima tushinde.
Ngapi?
Goli 5.
Ofa ngapi?
Goli 5.
Hebu angalia kule uonyeshe.
Goli 5.
Oh, finali mnaingia.
Leo tunaingia finali.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Mzee wangu finali unaiona?
Naiona ni mzuri na tumejiamini kiasi kikubwa.
Sawa sawa. Sasa hebu tupige story mitatu na mashabiki wengine. Ni aje wazee?
Kama kawaida, kama kawa.
Unyama.
Unyama mwingi, unyama mwingi.
Inaonekana leo siku ya 8 8 kwenu ni sikukuu.
Yeah. Ni sikukuu kwetu na pia ni furaha kwetu. Tunapenda sana kuja kujumuika na wenzetu. Na hii mechi leo tunakwenda kushinda yani. Yaani noma.
Uhakika kushinda.
Uhakika ushindi uhakika.
Goli ngapi?
Wanakula 8 hao.
Ngapi?
8, 8 bila. Huwezi amini mimi nakwambia 8 bila.
Bwana, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanakwambia kwamba leo Simba anakufa goli 8-0. Bwana, mimi naitwa Ali Mkuju na hii ni Main Digital. Hebu waonyeshe kule kwanza. Waonyeshe kule mashabiki wako vipi? Cosmas. Niaje?
Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Leo ngapi?
Leo bana tunaona huruma tatu.
3.
Mimi hapa nimeongea kuitwa Boniface Zea tatu. Wao wanasema wana damu changa. Sisi wazee, muulize Dulla Makabila alifanywa nini na Manara.
Sawa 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 sawa. Tuzungumze na dada pia bwana. Sogea hivi kidogo. Dadake anaogopa. Dadake anaogopa. Cosmas, hebu tuwaonyeshe kule mashabiki jinsi palivyo. Hilo ndo vibe mpaka sasa hivi. Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Leo ni hatua ya nusu finali kuelekea katika michuano ya ngao ya jamii hasa. Mimi naitwa Ali Puju, tuendelee kuwa pamoja mpaka baadaye matokeo yatakapokuwa, au sivyo? Bye bye.